Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallama. Tukiwa katika kipindi cha 13 katika vipindi vya yale aliyokataza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, annahu, ya kwamba yeye Bwana Mtume sallama amekataza an yabula ahadukum fil ma'i rakidi, mmoja katika watu akajisaidia haja ndogo katika maji yaliyotulizana. Maji yaliyotulizana, mtu akienda kujisaidia ndani yake ni kueneza maradhi, maradhi ya kichocho, maradhi ya kipindupindu, maradhi mengi ambayo yanaenezwa na uchafu unaoachwa na mwanadamu katika maji yaliyotuama. Kama ambavyo pia imekatazwa mtu kujisaidia katika sehemu ambayo watu wanapumzika, katika vivuli vya watu. Pia imekatazwa kwenda kujisaidia katika ajhira, katika vishimo vishimo, kwa sababu ni nyumba za majini. Lakini pia imekatazwa mtu kujisaidia katikati ya njia, mtu akaenda kwa ajili ya kutaka kuwakomoa watu akajisaidia katikati ya njia, pia imekatazwa. Pia imekatazwa kujisaidia katika mti wenye kutoa matunda, kama ambavyo pia imekatazwa mtu kujistanji kwa jani la mti ambao wenye kutoa matunda, kama ambavyo pia imekatazwa mtu anapojisaidia kuelekea katika kibla, ikiwa katika kuelekea huko ni sehemu ya wazi, sio sehemu yenye mijengo au sio sehemu ambayo imefungika kama vyoo vilivyopo katika majumba yetu. Ala kulli hal, haya ni jumla ya mambo na jumla ya adabu ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallama anatuelekeza ili iwe kukidhi kwetu haja ni kukidhi kwa kibinadamu, sio kukidhi kwa kiwanyama. Kutoka katika studio za Faidika na Mawaidha Shinyanga, Tanzania, Abu Muslim Al Ghammaawy.